Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha sakramenti hii ya kipaimara kwa hawa vijana wetu hawa, masomo yetu matatu yamesomwa mbele yetu, na ningependa tutafakari pamoja mambo matatu. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anapotujia analeta mabadiliko. Kwa Roho Mtakatifu analeta mabadiliko. Akifika utagundua hawa watu wamejazwa Roho Mtakatifu. Jambo la pili, Roho Mtakatifu ni mgawaji wa mapaji, mgawaji wa karama mbalimbali, na kila mtu amejaliwa. Ndio uzuri wake, na kila mtu amejaliwa. Na jambo la tatu, Roho Mtakatifu ni dira ya utume wetu na umisionari wetu. Dira inaonyesha namna tunavyokwenda, unaonyesha tuende kaskazini, kusini, tuende wapi. Ni dira ya utume wetu, umisionari wetu. Katika somo la kwanza tunasikia simulizi la ujio wa Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na katika somo hili Roho Mtakatifu anashuka, tunaambiwa upepo mkali kutoka mbinguni. Na katika maisha yetu tunajua kwamba tunavuta pumzi. Sasa Roho Mtakatifu ameshuka, na kwa Wagiriki upepo pamoja na Roho Mtakatifu vimeenda pamoja. Na ndio maana ukisoma Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 8, sasa upepo huvuma kokote upendako. Kwa Roho Mtakatifu anashuka, sasa ni uvumi wa upepo ukawajia hawa watu, hawa mitume waliokuwa katika chumba kile wakisali. Lakini jambo la pili, tunaona sasa Roho Mtakatifu aliyowashukia anaumba upya, analeta mabadiliko. Wale ambao walikuwa hawana uwezo wanapata uwezo. Na katika somo hili tunaambiwa ndimi kama za moto zikawashukia mitume, hawa wakabadilishwa, wakapata uwezo, na uwezo huu ulionekana katika kuongea lugha ngeni. Na katika kuongea lugha hii ngeni iliwaunganisha watu wote, watu wote wakaelewa. Kwa hiyo walibadilishwa mitume wakapata uwezo huo, lakini watu waliokuwepo pale, mahujaji waliofika Yerusalemu kwa ajili ya hija, wao nao wakasikia yale ambayo mitume wanahubiri. Kwa hiyo watu walibadilishwa, lakini vile vile mitume walipata uwezo. Roho wa Mungu alipowashukia alileta mabadiliko kwao. Na yote haya yanaonyesha utume wa kanisa, kuzaliwa kwa kanisa, na utume wake ni utume ambao ni wa ujumla, wa pamoja, si wa mtu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huyu aliwafanya waongee, wawe na uwezo wa kuongea lugha ngeni, lakini watu waliokuwa pale wasikie kila mmoja katika lugha yake, na wanakiri kabisa ni maajabu makuu ya Mungu. Roho wa Mungu akija analeta mabadiliko. Lakini katika somo la pili tunaambiwa kwamba Roho Mtakatifu ni mgawaji wa karama, wa mapaji. Lakini kugawiwa vipaji hivyo, kugawiwa karama hiyo, si kwa ajili ya ubinafsi, ni kumfanya mtu atambue nguvu ya Mungu inayofanya kazi katika maisha yake, katika jumuiya, katika jamii. Na kama akitambua hilo, badala ya majivuno, amshukuru Mungu kwa karama aliyo nayo. Na kila mmoja amejaliwa, kila mmoja na kipaji. Vipaji hivi ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu na si vinginevyo. Kwa kama unaweza kaongea vizuri, kama unaweza kuhubiri vizuri, kama unaweza kashauri vizuri, usijivune, ila umshukuru Mungu aliyekujalia hayo. Na tunaambiwa katika somo hili, inaonekana kulikuwa na mgawanyiko, inaonekana kuna watu walikuwa wanajivuna, inaonekana kuna kiburi, inaonekana watu wenye uwezo fulani wakagoma. Na Paulo anasisitiza hili, mwili mmoja, kila mmoja na kipaji chake. Mkono unashika, macho yanaona, lakini ni mwili ule ule. Na kwa sababu hiyo vipaji hivi ni kwa ajili ya utajiri wa jamii ya Kikristo, si kwa ajili ya ubinafsi, ni kwa ajili ya utajiri wa jamii ya Kikristo. Kwa hiyo tunaliona katika somo la pili. Lakini Roho Mtakatifu anatupa dira ya umisionari, ya utume wetu katika Injili tuliyoisikia leo. Mitume walikuwa waoga. Walipokuwa ndani wamejifungia kwa hofu. Salamu ya kwanza ya Kristo mfufuka, amani iwe kwenu. Aliye na hofu hana amani. Si tu hofu, aliye na maadui hana amani. Lakini vile vile aliye tajiri, aliye na vitu ambavyo anafikiri kwamba vinaweza vikampa furaha ya kweli, hana amani, anahitaji walinzi. Kwa hiyo zawadi ya Kristo mfufuka ilikuwa amani iwe kwenu. Na amani hii ni amani ya ndani, utulivu wa ndani ambao unafanya uwe na nafasi ya kumtafakari Mungu wako, na uwe na nafasi ya kuongea naye, na usikilize maonyo ambayo anakupatia na maelekezo. Amani ya ndani. Na hiki ni kipaji cha Roho Mtakatifu, ni zawadi ya Roho Mtakatifu. Amani ni kati ya matunda ya Roho Mtakatifu. Lakini tunaambiwa Yesu aliendelea akawaambia kabisa, pokeeni Roho Mtakatifu na watuma, na wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa. Mpokee Roho Mtakatifu mkatende kazi hiyo ya kuondoa vifungo vya mwanadamu ambavyo vinakuwa ni kikwazo katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Dhambi. Dhambi inafanya mtu awe mbali na Mungu, awe adui, awe katika giza. Lakini ondoleo la dhambi linamfanya huyu arudishiwe neema ya utakaso na aendelee kuwa mtoto wa Mungu na awe katika mwanga na katika ukweli na amshuhudie Kristo kwa maneno na matendo na maisha yake. Hata sala zake zielekee huku, kwa sababu anachokisali anajua katika imani yake. Kikwazo cha maishani kinachofanya tuwe na mbali na Mungu ni dhambi. Kwa kupokea Roho Mtakatifu, mitume wanapata uwezo wa kuondolea dhambi. Ni katika maisha yetu, kwa kupokea Roho Mtakatifu tunakuwa ni watu wa msamaha, ni watu wa kukiri makosa, ni watu wa kusema kwamba ni mimi nimekosa, naomba unisamehe, msamaha. Kwa hiyo tunaona kwamba kusameheana na wakati huo kuondolewa dhambi vinarudisha amani iliyopotea, vinarudisha uadui wetu na Mungu. Kwa Yote hizo ni kazi za Roho Mtakatifu. Lakini tunaoangalia ulimwengu wetu wa leo, tunajua kwamba kulikuwa na mageuzi ya kilimo, kukawa na mageuzi ya viwanda, na saa hizi tunaongea mageuzi ya mawasiliano. Dunia ni kijiji, dunia ipo kiganjani. Unaweza ukaangalia nini kinaendelea katika ulimwengu huu. Na katika hili ni hatari kwetu sisi kama binadamu, vinafanya tumpeleke Mungu mbali nasi na tujitegemee. Na katika kujitegemea huko tunakuwa maadui wa Mungu na tunasahau hiyo. Sasa nini kinachotakiwa? Tunahitaji Pentekoste nyingine. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 11 aya ya kwanza mpaka ya 9, tunapata simulizi la mnara wa Babeli. Wale watu walikuwa na kiburi, waliona wameendelea katika mila yao, waliona hakuna kinachowashinda. Ndio maana wakaamua tujenge mnara ambao utafika mbinguni. Kwa maneno mengine, tunachukua nafasi ya Mungu sasa. Kama tutajenga mpaka mbinguni, tutaenda kutalii na tutarudi na Mungu atatufanya chochote. Hawa watu waliingia katika mkanganyiko, wakashindwa kuelewana, lugha ikachafuka. Na ndiyo kinachotokea katika dunia ya leo, mnara wa Babeli wa kumsukuma Mungu awe mbali na maisha yetu, awe mbali na vile ninavyovifanya, awe mbali na jumuiya yangu na familia yangu, niweze kujitegemea. Na kwa sababu hiyo nachukia kusali, nachukia kwenda kanisani, nachukia jumuiya, nachukia malezi, naona ni kama mzigo, nachukia familia, na waweka mbali. Na leo hii tunaweza tukashuhudia kwamba huenda tunapenda sana watoto wetu waende boarding ili tuwe huru. Tunaweza kufanya hivi. Katika hata mila zetu za Kiafrika, mtoto ni zawadi, na kwa sababu hiyo tunaenzi zawadi ya Mungu, uhai. Uhai. Na anapozaliwa ni sherehe. Majirani wanakuja kukuona, kila mtu anakuja na kitu, zawadi, hongera. Leo hii ni nini kinachoendelea? Tunaanza kuchukia familia, tunakimbia familia, na katika kukimbia familia hizo tunatelekeza familia. Ndio maana leo ukienda mitaani kuna omba omba wengi, hawana wazazi, hawana familia. Sasa hatujali tena kwamba huyu ni mgonjwa, tutamlea mgonjwa wetu mpaka Mungu atakapoamua. Leo tunataka afya haraka, anatutesa, au awe ni chanzo cha kupata mapato. Kienda kule mitaani unaona watoto wagonjwa ambao wana ulemavu wamewekwa kwenye wheelchairs, wanatembezwa na anayemtembeza ana nguvu nyingi tu. Yameenda wapi? Na jua kali, na anasimamishwa kwenye magari hapa kuomba. Hii ni mila yetu ya Kiafrika. Mbona hayakuwepo hayo? Yametoka wapi? Watoto wadogo wako mitaani kuomba, imekuwa ajira. Wana wazazi, watalelewa lini watoto hao? Wataenda shule lini watoto hao? Watapata malezi ya gani watoto hao? Lakini wana wazazi, wana wazazi. Ukiangalia upande mwingine utaona Hata wakati mwingine na sisi hatuelewi tena tunafanya nini. Na ndio maana imani imekuwa ni kama siasa. Yaani kama unapoanza kusema kwamba kwangu kuzuri zaidi kuliko kwako, mimi nina uwezo zaidi kuliko wako, nina kipaji cha kuponya, mimi nimejazwa Roho Mtakatifu na wagawia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mali yangu, mje mchukue, na mnapokuja lazima mlipie. Na ndio tunakifanya leo hii. Hapa kwenu wana Kimara mko karibu sana na sehemu fulani hapa. Ni hapo tu karibu hapa. Pengine Jumapili wengine wametoka humo wameenda huko. Na kila siku ni story ile ile. Naona nyoka yule pale mlangoni, umebeba nyoka, umefanya nini? Ndio tunaona hivi. Lakini watu tuko hivi tu. Sasa hatuelewi sasa tunafanya nini tena. Na hata katika mambo mbalimbali, na mwingine anaanza kutoa ushuhuda ambao unaweza ukacheka hapa ukagagaa uelewi tena. Mtu anasema kwamba eti niliweka picha ya mchungaji kwenye mtungi wa gesi au haikuisha miaka 3. Niliweka picha ya mchungaji kwenye mita ya umeme, umeme haukuisha. Tunaelekea kubaya, Kubaya kabisa. Ni mchafuko wa lugha. Tunaanza kuabudu watu. Tumeacha utajiri wa imani tulio nayo, imani yetu Katoliki. Tunadanganyika. Na haya yote yanatokana na uvivu wa kuto kusoma neno la Mungu, uvivu wa kuto kuelewa vizuri mafundisho ya mama kanisa. Ndio maana tunapotea. Leo hii kuna sadaka za kujimaliza. Kuna jamaa mmoja alitoa sadaka kujimaliza, alafu hana nauli ya kwenda nyumbani. Lakini walau kwenye simu yake kulikuwa na credit. Sasa leo nimetoa sadaka kujimaliza, naomba mnitumie pesa kidogo kwa ajili ya kusafiri. Tatizo. Na hili linatumaliza. Tunabeba watoto wetu tunawapeleka huko. Katoto kako mgongoni, kingine kako. Upendo umepungua katika familia zetu. Usaliti umeongezeka. Unafiki umeongezeka zaidi. Sasa nakupenda sana wewe, ni wewe tu umetoka kufanya maovu na umetoka kusaliti familia yako. Sasa nakupenda sana wewe, ni wewe tu dunia hii. Sasa hapo kuna danganyana. Leo ukija kwenye ndoa, wengine wanakuja kwenye ndoa, wengine wanakimbilia kwanza ukumbini kwa sababu kuna chakula, kuna vinywaji. Ndio lengo la ndoa, ndio lengo la sakramenti. Mafundisho ambayo inabidi apate mtu aelewe nini maana ya sakramenti ya ndoa, na ndoa hii ni chemchemi ya familia. Tunajaa kule kwa ajili ya kula tu, na wakati mwingine yule bibi harusi na bwana harusi watarajiwa, mawazo yao yapo tu, nani ametoa mchango, nani, si nitapata shilingi ngapi, ukumbi ule, gauni lile la harusi, suti. Na matokeo yake hata wale mashahidi wanakuwa ni wapambe, sio wale ambao wanashuhudia ndoa. Ni tatizo katika dunia yetu. Ndio maana sasa tunahitaji Pentekoste mpya. Upepo mkali uje, ndimi za moto zije, tuweze kubadilika, tujitambue, tuwe katika mstari. Manake saa hizi unaweza kushangaa watoto nyie mmekuja hapa kwa ajili ya sakramenti ya kipaimara, lakini mawazo yako kwenye ukumbi, au ni zawadi gani napata? Yakiisha basi nimemaliza kila kitu, hata kanisani wala sikanyagi tena. Maisha, ushuhuda.
Hili ndio tatizo katika ulimwengu wetu wa leo, ulimwengu wa sayansi na teknolojia ambao tunasema ni mageuzi ya mawasiliano. Dunia ni kijiji. Anayetokea Marekani yako hapa kiganjani, ninayo mimi. Na maana tunajifunza mambo ya ajabu na tunalea vibaya watoto wetu. Mmomonyoko wa maadili tunalea. Watu wengi saizi wanajinyonga. Mambo ambayo hayakuwepo. Kujinyonga ni kawaida, kunywa sumu kawaida. Mila ya kifo inaanza kutawala. Tunahitaji Roho Mtakatifu atubadilishe. Roho akija analeta mabadiliko. Roho Mtakatifu ni chanzo cha karama na pamoja na karama hizo vile vile vipaji mbalimbali. Roho Mtakatifu ni dira yetu, atuongoze tuweze kuwa wapya, tufanye yatakayompendeza Mungu na kutoka moyoni. Watoto mnaopata kipaimara, kumbukeni kwamba sakramenti mnayopata leo ni sakramenti ambayo inakamilisha sakramenti za makuzi. Ndio maana leo tunapomwangalia Roho Mtakatifu tulimuona katika ubatizo, lakini tukamuona katika ubatizo huo akatutakatifuza, tukapata neema ya utakaso kwa watoto wa Mungu. Leo tunaimarishwa tuwe askari hodari kulinda imani, kuitetea imani na kuishi imani. Ndio hii mnayoipata katika umri huu. Na ndio maana wasimamizi sio kwamba ni rafiki wa wazazi, hakuna, wanapata wajibu kufuatilia watoto wao wanaowasimamia leo kwamba wanaishi inavyotakiwa mpaka mwisho. Hawa ndio wasimamizi, na wazazi vile vile wanapata wajibu huo kuhakikisha kwamba nasali na watoto kwenye familia, nina nafasi, watoto wanafahamu baba, wanamfahamu mama vizuri, la sivyo tunatengeneza kizazi cha ajabu.